Habari ambayo wao wanatakiwa kuitangaza kwamba hatuna amani, amani ishachafuka, wao wanasema tuna amani. Mtu ananyanyuka kabisa anaenda kusema kwamba eti Tanzania iko salama, alafu wanakuja kumwapisha ama aliyetangaza hizo. Yani kama kuna uwezekano aliyetangaza tukimshughulikia vizuri, atuambie hayo matokeo yalitokeaje, au wengine watapata taharuki. Na kama huko Magogoni kunaendeka, wakasalimiwe, yoyote aliyoko Magogoni naye ashikwe vizuri. Na kama hii changamoto anaenda kuapishwa sijui lini, akienda kuapishwa na uhakika wa Tanzania wakijikusanya wengi barabarani kwenye kwenda hiyo mwapisho ama sehemu wanapoenda kuapishwa, wavamie hapo hapo wanapoenda kuapishwa. Hata kama wanajeshi Tanzania nzima litamwagwa jeshi pale pale anapoenda kuapishwa, watu wote ikusanyike nguvu, wakavamie, washike hiyo usukani, wapokonye hizo zaga zikana chane kila kitu. Na kama inavyosemekana hawa wanaoshangilia sijui wabunge sijui ambao tunaishi nao ambao hawajachaguliwa na Watanzania wamejiweka wenyewe, nao pia wapewe salamu zao vizuri, sio kwa ubaya. Hizo bandari ni mbali sana, lakini tukisika hizi kwanza social media ambazo zinatuletea hizi media hizi zinatuletea upuuzi, watu wanaongea wametusaliti, hawa sio wazalendo. Mzalendo ni yule aliyeko ground anapambania nchi yake. Mzalendo ni yule ambaye amekufa amekatisha uhai yake. Wale ambao tunaongea, kuna kijana ambaye amepoteza, kuna familia ambayo inateseka, kuna familia ambayo inatamani angekuwa na wenza wao kama sisi ambavyo tuko na wenza wetu. Kwa hiyo namna moja ama nyingine, mimi napendekeza kama kuna uwezekano wa kuzikamata media mpaka zihakikishe media ndo zitangaze kwamba nchi haina amani, kwa sababu wao ndo wanasema kwamba nchi ina amani. Na yeyote aliyetangaza amani, yeyote aliyetangaza kwamba Tanzania hakuna aliyekufa, tukamsalimie, tukaue kwanza kwake. Tukishaua kwake atasema kweli hatuna amani, kwa sababu mtu chizi akiwa anatokea kwa jirani unamcheka na anachekesha kweli kweli, lakini chizi akitokea nyumbani kwako achekeshi. Sasa tukienda kuonyesha kwamba kwenu pia kuna chizi na kwenu pia kuna msiba, atatuheshimu. Kinyume na hivi tutadharaulika sana, hatutofika sehemu, watazidi kusema kwa sababu watatuminya. Kama inatoka leo taharuki, anasema kwamba eti watu wameshaanza kutoa amri za kipumbavu. Hii si sawa, ikai poa. Watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanakosa amani, sijui umenielewa? Watu huko chini badala atangaze kitu kinachoendelea tufanye nini, yeye anatangaza kwamba atawashughulikia watu vizuri. Sasa ile media ambayo inaruhusu kusema hayo maneno, huyo sio mwenzetu, huyo ndo msaliti mkubwa, au ndo anaotakiwa kusalimiwa kwanza. Mia kwangu ni hayo.
Sami, karibu.
Asante. Mimi nitatoa maoni yangu kwa namna hii. Kwanza kuna kitu ambacho amekizungumza mchangiaji aliyepita kutokea Clubhouse, kwa hiyo ambacho ni fear of economy na fear of security. Ameongea kitu ambacho ni very sensitive sana wakati wa kukomboa nchi, na mimi pengine nizungumzie kwa scope hii kwamba ni wa challenge to brainstorm sasa kwamba hebu Watanzania wenzangu popote tulipo, hebu tufikirie hii CCM ambayo tunataka tuitoe madarakani, huyu Samia tunataka tumtoe madarakani, hiki kikundi cha wauni tunachotaka kukitoa madarakani kimechukua muda gani kujijenga mpaka hapo kilipo? How long did they take kuwa na hii stability walionayo kwenye serikali? Maana yake wamechukua muda mrefu, ndio jibu. Maana yake they have took more than years kujijenga hivi walivyo leo. Tunapata shida kuwatoa hawa watu kwa sababu tayari wana misingi ambayo ni imara waliojijengea kuanzia zamani. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa nini nimeanza kwa kusema hivyo? Nimeanza kwa kusema hivyo kwa sababu mimi ni muumini wa the more what you reap is what you sow. Unachopanda ndicho unachovuna. Mimi ni muumini sana wa hiyo principle. Ukipanda, yani kama uliweka mahindi chini kwenye ardhi utavuna mahindi, huwezi kuvuna apple. So hawa watu kwa miaka mingi wamejijenga kwenye misingi hii walionayo leo hii. Kuwatoa au kufika Ikulu kwenye koo sio jambo la siku 3, la siku 4 au jambo la siku 5 likaweza kukamilika, in my own perception kwamba proportionality ratio haiendani. Wao muda waliotumia kujijenga na nguvu waliotumia kujijenga na sisi tunavyotaka kufika tu Ikulu, proportionality hailingani. Yani wao tayari wana uzito, it weighed more than us. So Nini kifanyike? Narudi sasa kwenye alichokiongea mjumbe kutokea Clubhouse. Amesema kwamba kuna fear of economy na fear of security. Sasa hapa ndipo pale tunapokwenda kudeal na ile mikono, fingers and functionality za zile government tools zinazotumika kukandamiza au kueneza propaganda za wale watawala. Kivipi? Kwa mfano, kuna tools kama vile vyombo vya ulinzi na dola ambavyo vyenyewe vina maintain ulinzi pamoja na kufanya kafe throughout the nation. So pengine hawa watu ni wa kudili nao, kwa maanake ni polisi, tunaongelea polisi, tunaongelea usalama wa taifa, wote tunaoishi nao kwenye mitaa na wale wote kina Bageno, kina nani, kuna yule afande alikuwa anapiga watu wakati wa kesi ya Tundu Lissu na wengine wengi ambao tunawajua, tuliwamaki, wengine kina Awadhi, kina nani. Hao wote lazima tuwasalimie kabla ya kufika kwa huyo mkubwa. Lazima tukubali ukweli, na hata kama ikitokea tumefanikiwa kufika kwa huyo mkubwa, lazima tupate siku 3 siku 4 za kusafisha huku chini hizi aina za species zilizokuwa zinatumika kututesa. Yaani hatuwezi kuacha mbwa kwenye kundi la kondoo, watakuja kutumaliza tu siku moja. Kwa hiyo lazima tudeal nao. Moja. Mbili, kuna hawa watu ambao ni wanatumika kama speaker kueneza. Yaani hizi nazungumzia sasa ni media ambazo zinatumika kama speaker kueneza content zao wanazotaka sisi zitufeed. Unajua hawa watu wamekuwa wakituongoza kwa namna ambayo wanajua hawa watu tukiwafeed taarifa fulani, hawa watu tunawaongoza. Na ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya. Wamekuwa wakitufeed scandals juu ya scandals, scandals kuficha scandals. Wamekuwa wakiishi maisha hayo kutumia watu maarufu, public figures, kwa ajili ya kutuendesha wanavyotaka, kutufeed vitu wanavyotaka. Sasa tulipofika, hii awareness tulionayo mpaka hapa tulipofika, mimi niwaambie, hii vita tulipoianza mpaka hapa tumefika, ni tumepiga hatua kubwa sana ambayo hatukuipiga before. Tukiachia hapa, kwa sababu the bigger the challenge, the bigger the risk. Kwa hiyo hapa tulipofika tukasema to step down, tutategemea au tutegemee kupata riski kubwa zaidi kuliko ambayo tulikuwa tumewahi kuipata hapo before. So kitu kilichobakia ni lazima tuhakikishe tunasafisha, tuingie gharama, tukubali tuingie gharama. So tutakuwa tunatumia risk management strategies kupunguza risk, kupunguza vifo na nini, lakini lazima tukubali kuingia gharama, tuingie kwenye vyombo vya ulinzi na dola. Lazima tukubali twende tukapapase sehemu ambazo ni za msingi kama kwenye harbors, kwenye ports, kwenye hubs, kwenye airports. Lazima tukubali tuzimiliki sisi wananchi, au chombo tunachokiamini wananchi ndo kisimamie hizo sehemu ambazo tunasema ni very sensitive au milango ya nchi, ili ionyeshe sensitiveness ya nini tunachokitaka kiweze kushughulikiwa. Lakini pia lazima tukubali kushughulika na au media nilivyozungumzia medias, lazima tu, sio media za serikali tu TBC, lazima tuguse hizo clouds, AyoTV, sijui Wasafi, Wasafi Classic, sijui ITV, TBC na media zote.